Rais wa Kenya William Ruto alikasirika na kutoa mzomo hadharani kwa wabunge wote baada ya kususia kuhudhuria kikao chake siku ya leo, kikao ambacho kilikuwa juu ya uzinduzi wa ufufuo wa sekta ya kahawa katika kaunti ya Kirinyaga. Hakuna mbunge hata mmoja, mark my words, hakuna mbunge hata mmoja kutoka eneo la Mlima Kenya, wote 64, hamna yeyote aliweza kuhudhuria mkutano huo wa Rais William Ruto. Akakasirika, akaanza kutoa mzomo kwao, akageuka akaanza kusema hata mlienda kupinga mambo ya finance bill katika bunge la kitaifa. Tusikize.
Mimi nashangaa nikiwa hapa Kirinyaga ya kwamba kuna wabunge wanapinga ati hiyo mswada. Sasa wewe umetumwa na hawa wananchi wa kahawa uende bunge usimamie mambo yao pale. Kwa hiyo bill mimi na sign kesho ambayo wewe unapinga, iko pesa ya mbolea, iko pesa ya kahawa, iko pesa ya kusaidia wananchi wako, na wewe umeenda kuambiwa story na watu ambao hawajui nini inaendelea, wanakuambia ati uende upinge. Sio ni upuzi mkubwa sana? So I want to tell members of parliament, please respect the voters who voted for you. You cannot oppose a bill that brings resources to the people of Kenya. Msitumie fitina katika kujaribu kuendesha siasa yenu.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Siku ya Jumatatu tarehe 22 mwezi wa 6 alikuwa na mkutano. Actually he was launching, ama mkutano huo ulikuwa unaitwa Launch of Coffee Revival in Kirinyaga County, yani uzinduzi wa ufufuo wa sekta ya kahawa katika kaunti ya Kirinyaga. Wabunge wote walisusia kuhudhuria mkutano huo. Ikumbukwe ya kwamba katika eneo la Mlima Kenya tuko na maeneo bunge 64, lakini hakuna mbunge hata mmoja, ila tu yule ambaye tuliona aliweza kufika pale ni magavana wawili. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga ambaye anaitwa Anne Waiguru na gavana wa Embu Cecily Mbarire. Kwanza huyu ni mwenyekiti wa kitaifa katika chama cha UDA, na hata ma MCA wawakilishi wodi hawakuwa pale. Now, nataka tuchanganue kwa undani kwa nini wabunge hawa walikataa na wakasusia mkutano wa Rais William Ruto, baadaye akatoa mzomo kwao. Point number 1, hawataki kujihusisha na Rais William Ruto kabla ya uchaguzi ujao wa 2027. Wabunge hawa, ikumbukwe ya kwamba Rigathi Gachagua aliweza kutangaza hadharani kwamba wasaliti wote lazima watatumwa nyumbani kupitia uchaguzi ujao wa 2027. Liwalo na liwe, liwe na liwalo, wataenda nyumbani. Sasa kwa sababu tumekaribia uchaguzi ujao wa 2027, wameanza kujiondoa kwa Rais William Ruto. Hawataki kujihusisha na yeye kwa sababu kisiasa Rais William Ruto anaonekana kupoteza umaarufu katika eneo la Mlima Kenya baada ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Na Rigathi Gachagua amekuwa akitishia ya kwamba he will sacrifice to make sure Ruto is a one-term president, na wale wote ni wasaliti waliotia sahihi kumuondoa mamlakani, waliounga mkono mswada wa kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua lazima wataenda nyumbani. Sasa wameanza kufuta nyuma. Ndio maana wakianza kuvuta hivyo, tuliona baadhi yao wakisusia hata kufika katika majengo ya bunge wakati mswada wa pesa 2026-2027 ulikuwa unapitishwa katika bunge la kitaifa. Hata Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge wa Kiharu hatukumuona katika bunge la kitaifa, lakini wakati ule ambapo walikuwa wanaujadilia mswada ule walikuwa wanapinga, lakini wakati wa uchaguzi ama wakati wa kupiga kura hawakuonekana. Sasa una attend classes za ubatizo, ikifika siku ya ubatizo hauko. Kwa hivyo there is a question mark kwa ubunge wale ambao wanaendelea kususia baadhi ya yale ambayo yanapitishwa na serikali ya Rais William Ruto. Ikumbukwe hata gavana mwenyewe Irungu Kang'ata aliyekuwa mwandani sana wa Rais William Ruto Unajua Ruto alikuwa anatembea na Irungu Kang'ata, akasema huyu mtu wa barua, alimwandikia Uhuru Kenyatta, alikuwa anacheka anafurahia kabisa. Na yeye aliweza kutangaza hadharani na kusema ya kwamba katika uchaguzi ujao wa 2027 hawezi kutumia chama cha UDA kuwania kiti chake ama kutetea kiti chake cha ugavana katika kaunti ile ambayo anaongoza ya Murang'a. Namba 2, kwa nini wabunge hawa wakakataa kuhudhuria mkutano huo wa Rais William Ruto wa kuzindua ufufuo wa sekta ya kahawa? Namba 2, political embarrassment, yaani aibu ya kisiasa. Kivipi? Unajua kuna wale ambao wanasemekana ni wasaliti wakitembea na Rais William Ruto wakati wanasimama katika mikutano ya hadhara ya kisiasa wanapigiwa makelele. Sasa wameanza kuhepa kwa sababu hawataki kuenda kupigiwa makelele, kwa sababu wanakataliwa, watu wanafanya hivi, hawatutaki, hatutaki, hatutaki, hatutaki. Sasa hawataki mambo ya what we call embarrassment katika sekta ya kisiasa. Ndio maana wakahepa. Na unajua, na kuna wale ambao walisusia kumuunga mkono ama kuiunga mkono serikali ya sasa ya Rais William Ruto kupitisha mswada wa pesa 2026-2027, wakasema hatuwezi kwenda pale kwa sababu hatukuonekana katika bunge la kitaifa. Sasa hatukwenda pale tukatae mswada ama tuunge mkono. Sasa akiwa na mkutano hapa Mlima Kenya tunaweza hudhuria kivipi? Sasa wakaona kuna aibu ya kisiasa, wakasema liwe liwalo liwe na liwe, hawawezi kuhudhuria kikao cha Rais William Ruto. Kwa hivyo katika eneo la Mlima Kenya kuelewa maswala muhimu ya siasa ni changamoto. Ni ngumu kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea. Ni ngumu kuelewa viongozi hawa nia yao ni gani, ila tu tusubiri tuone vile watamaliza, ikiwa wataruka na kuingia katika mrengo mwingine tofauti. Lakini tusubiri tuone wakati bunge la kitaifa linaenda kuvunjwa. Hapo ndipo tunaweza kutathmini ukweli halisi wa mambo wa kila mmoja ambaye ni mwanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya. Huenda wote wataruka waingie katika mrengo wa upinzani ili waweze kuchaguliwa 2027, na kuna wale ambao watasalia pale waseme tutakufa na Rais William Ruto. Ruto akipoteza, ikiwezekana akipoteza, waende nyumbani. Ikiwezekana achaguliwe tena, wanaweza kukabidhiwa nyadhifa zingine, kwa sababu serikali ni kubwa, wanaweza kupewa kiti cha uwaziri hapa na pale. Na cha kushangaza ni kwamba hata waziri wa kilimo, kwa sababu ulikuwa ni uzinduzi wa ufufuo wa sekta ya kahawa under agriculture ministry, okay? Lakini hata waziri mwenyewe ambaye ni wa kilimo humu nchini anaitwa Mutahi Kagwe hakuwa katika mkutano ule wa Rais William Ruto katika kaunti ya Kirinyaga. What do you think? Je, hii inaashiria nini? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Kwaheri kwa sasa, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Bye bye.